Kuna siku umefurahi basi ni leo.
Mimi masuala mapenzi na mwanaume mmoja hapana.
Usiwe na wasiwasi, hilo lishapita.
Ama kweli imani hufa kwa sumu ya ujira mbaya.
Nimesema toka. Na nisiwe kukuona kwa hii compound tena.
Acha ushamba bwana, wewe ni mtoto wa mjini.
Sana acha kuwa mwoga. Kwa mganga unakaa shujaa.
Alafu katika familia yetu hakujawahi tokea mtu hata mmoja kuwa na tabia za ajabu kama vile Caleb.
Ni kweli mganga, hilo ndo tatizo langu.
Naitwa msema kweli. Sana katika jukumu zima la kusaidia, kuna shida imetokea.
Mganga, nisaidie tu rafiki yangu, tutakulipa kiasi cha pesa chochote utakacho.
Shida sio pesa. Huyo kijana si bubu, ana uwezo wa kuongea na hata sasa amekwisha pina, ashapona huyo.
Mganga nisaidie. Na je, Caleb akijua ndugu yake? Naomba unisaidie mganga.
Nakupa hii dawa ambapo itamfanya asi amsahau sana Caleb. Ila pale kwa Caleb naambiwa na mizimu, sina msaada kwa sasa. Hiyo dawa utaenda nayo kufuata masharti yangu kwa sasa. Utakapofika kwa boma, usioge wala kufanya chochote. Utamwekea asi kwa chakula. Atakapokula ama kinywaji, asi atakuwa kama seseta wako, atafanya chochote utakapotaka juu ya kwa ajili ya mizimu, na utaniamini. Hii dawa sana, acha kuwa mwoga. Kwa mganga unakaa shujaa. Utakapofika nyumbani, utamwekea asi kwa chakula ama kinywaji. Atakapotumia itamfanya awe kama seseta wako, atafanya chochote utakachotaka.
Asante sana mganga kwa msaada wako. Shika hii.
Hapa kilingeni sichukui pesa, nendeni, hiyo dawa ikiwasaidia mtakuja na mnyama kwa ajili ya mizimu. Nendeni, uibebe vizuri usije ukaibwaga.
Yusuf, mambo unaonaje leo nikimalizia? Sasa mbona unaniondoa mkono?
Asra, kwa nini mabinti wa siku hizi hamjiheshimu? Hii inaleta picha mbaya kwa mzazi wako wa kike. Jiheshimu basi.
Yaani mimi hata sikuelewi. Kivipi? Utapanda mnazi na mkono mmoja mpaka lini?
Yaani mimi nakupa ofa tena unaringa.
Achana nalo hilo lilivia, wajisumbua kwa kifirimbi cha moyo.
Hadija, naona nilianza kuvuka mipaka. Naomba tuheshimiane.
Fei. Fei.
Yes.
Mbona mashati yangu mpaka sasa hajafuliwa?
Oh, I'm sorry darling. Ni venye jana nilikuwa nimechoka sana, lakini nitakufulia.
Sawa. Fanya basi, si unajua kesho nataka na mkutanoni kazini.
Sawa sawa, usijali, nitakufulia.
Yeah.
Maji ndo hayo.
Sikumbuki nikikuagiza maji.
Kuheshimiana huko kwingi. Kama ningelikuwa sikujui uchezaji wako, hapo tungeheshimiana. Ela bora hata huyo Tahira.
Hadija, kwani ushaijaribu? Kumbe ulikuwa unaringa, nikafikiri una maana, kumbe huna maana yoyote. Nyoko, alafu sikiza, jua kujaribiwa sio kila mtu ana maana ya kuwa anakupenda ama anakutaka. Kenge wewe, uone sura lako libovu.
Asante.
Asante yako peleka kwa mume wako huko.
Achana nayo kujua kuwaste time tu.
Hebu ngoja nimalizie ya mwisho. Na hivi kazi nimeweka hapa, subiri matokeo.
Kwani mpaka uniagize maji ndo nikuletee? Mi nimekaa nikadhania tu, nimejua tu labda unahisi kiu, kwa hivyo nimekuletea upumzishe roho yako.
Ila sihisi kiu Fei.
Kwa hiyo mi nakuletea maji unywe, unaringa? Unaringa sio? Sawa basi, usiku wa leo sitapika chakula cha jioni, utajipikia mwenyewe.
Sasa yaani kutokunywa maji kwangu mimi ndio kumesababisha yote.
Basi si uyanywe, kwani maji yana shida gani? Nimekuletea wewe kunywa. Najuaje huko umetoka labda umechoka jua, wewe kunywa maji hayana shida. Usipende kuwa msumbufu boy.
Mm.
Hey. Uko sawa?
Mimi niko sawa, umeridhika?
Hey.
Haya, tulia basi.
Sawa. Acha hata nisitulie. Zile nguo zenye ulikuwa umeniagiza nikakufulia, acha nikazifue, alafu tuje tupumzike sote.
Na wakati mwingine unakuwa na pasuni sana.
Wewe ndio sometimes unanikoroga. Sasa ulikuwa kata maji ya kazi gani? Acha nikafue.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Aya.
Katoto kike hawa.
Mshauri, sijui nifanye nini ndio ujue nimekushukuru.
Naam.
Kwa hakika asante sana.
Mimi nimefanya tu kama binadamu wengine wote. Sikuhitaji mshahara wowote. Fanya utafute kakako.
Ndiyo, na hilo ndilo linalonipa wasiwasi. Napanga kurudi nyumbani.
Nikushauri tu kitu. Wajua mavi ya kale hayanuki. Tafute hazi. Natumai mtarekebisha.
Sawa mshauri, lakini lazima nitarudi tena hapa. Nije nirudishe mkono shukrani. Kwa kweli umenisaidia sana.
Unajua tatizo moja la matatizo ya binadamu ni kufanya kitu ukitarajia kupata kitu kingine, na kusahau kwamba kila kitu ambacho binadamu anajivunia kimetoka kwa Mwenyezi.
Ni kweli. Mshauri, nikwambie kitu. Unajua toka nimekaa hapa kwako mpaka sasa hivi, yaani nimekuwa mtu wa kujifunza kila siku, kila siku, kila siku. Wewe ni mtu mwenye busara sana. Asante sana mshauri. Mungu akuzidishie.
Caleb, Hapa kwangu umekaribishwa wakati wote mdogo wangu. Ukijisikia kukuja wewe njoo tu, hapa ni nyumbani, na nikombee tu kila la heri huko nakokwenda, inshallah ukaishi vizuri. Wakati wote unakaribishwa tu kufika hapa. Jisikie tu uko huru, hapa ni nyumbani.
Sawa mshauri, acha mimi basi nikuache. Asante mazee.
Sawa.
Asante sana.
Msalimie sana Hazi.
Sawa. Kwa heri.
Haya, safari njema bana.
Nimepata demu wa Kigosa huyu.
Kiswahili wa Kigosa ni Bwana unajua Kiingereza wewe?
Eh? Ah, Kiingereza niko vizuri kaka. Eh? Eh?
Sawa, haina shida. Mungu
Ay, mpaka kile cha kutwenga. Eh?
akujalie lakini.
Kwani hujui niliishi kule Amerika miaka 15.
Yusuf!
Eh? Eh? Hiyo sauti yatoka wapi?
Yusuf! Subiri. Ni wewe umeniita ama ni mwingine?
Ni mimi bana. Vipi jamaa, mnaendeleaje na maisha?
Caleb, unaongea? Hey, ulipatwa na nini labda?
Hamna bwana, ni story ndefu, yani nikianza kuelezea hapa tutakesha.
Umenishangaza sana Caleb. Yaani kumbe ulikuwa na uwezo wa kuongea. Ama kweli ukistaajabu ya Musa.
Utaona Firauni. Vipi kuhusu kaka yangu Hezron? Mna habari zozote pengine? Wewe, kuna nini jamaa?
Hamna. Ila naomba utafute sehemu tulivu tuketi, alafu nitakueleza kila kitu.
Kwani kuna nini?
Hamna lolote Caleb. Naomba tuandamane utapata majibu unayotaka. Wenzetu.
Sio na wasiwasi. Caleb, baada ya kufukuzwa, Fei alimtawala sana Hezron.
Nimekwambia Heza, achana na mimi.
Hey, we can fix this with you.
With who? To fix what? Kaa mbali na mimi nimekwambia.
Tafadhali usinifanyie hivi tafadhali, please usinifanyie hivi.
Usinishike Hez. Usinishike. Sina mahusiano na mataira. Yaani mimi niwe na wewe? Puh, siwezi. Toka. Nimekwambia toka Heza.
Fei, naomba nisitiri basi.
Kwa lipi?
Naomba nisitiri. Halafu kubadilisha majina kwa hati za nyumba inamaanisha kwamba ni ya kwako.
Sasa kumbe nini? Wewe ukijiangalia ulikuwa una uwezo kwa mume wangu. Sikutaki Heza, nakuomba toka. Nilikwambia toka mwanzo, sina haja na wewe. Nakuomba toka.
Fei, naomba nipe muda basi.
Unanipotezea muda, toka. Kama huwezi kukusanya nguo zako nitakukusanyia. Nakuomba toka. Mlango ule.
Fei.
Nakuomba toka. Hezi, nimekuambia toka kwangu.
Kwa kuwa nilikuwa pale na Hezron alikuwa rafiki yangu, nilimchukua na kwenda naye nyumbani kwangu. Tuliishi naye vizuri, ila siku moja.
Yusuf, nahukumika sana. Kitendo nilichomfanyia mdogo wangu ni cha ukatili sana.
Pole sana Hezron. Kila jambo changamoto huwekwa ili kuudhihirisha utukufu wa Mungu. Nina imani utampata Caleb.
Najihisi nimemsaliti muumba wangu. Sina amani ya maisha, Yusuf.
Sio na wasiwasi, hilo lishapita.
Cha msingi sasa hivi ni tujue Caleb alipo.
Yusuf, naomba niletee maji tafadhali. Caleb ndugu yangu, unajua nimekukosea sana. Baada ya kugundua Fei na Nasra walitaka kunilaghai mali yetu, nilichapisha hati feki na kumpa. Ila ndugu yangu, mimi sipo tena duniani. Kwa heri kaka.
Tulipokutafuta bila mafanikio, itubidi sisi na marafiki zako wengine tukamzika.
Pole sana Caleb. Mungu aiweke roho ya kaka yako mahali pema.
Usijali Caleb. Hata hivyo alikabidhi stakabadhi. Kuna barua humu ndani na hati za nyumba na mali zote. Akaniambia endapo nitakuona basi nikukabidhi hii.
Caleb ndugu yangu, unajua nimekukosea sana. Ila ndugu yangu, mimi sipo tena duniani. Kwa heri kaka.
It'll be alright Caleb. Usijali eh?
Naomba nipeleke nyumbani kwa kaka.
Caleb, naomba upumzike kwanza, kisha kesho nitakupeleka kesho.
Nimesema naomba unipeleke nyumbani kwa kaka. Kama hutaki nitaenda mwenyewe.
Nani? Peter.
Nimekuwa nimebadilika sana.
Wow. Caleb, so you can now talk. Zile za kibubu ziliisha.
Fei, umenisababishia ugomvi na kakaangu. Ukasababisha kifo cha kakaangu. Ukaona haitoshi, unataka kunyakua mpaka mali.
Samahani Caleb, sikumuua Hez. Alijinyonga mwenyewe. Kumbe kifo ni kitamu eh?
Kuliko mwanamke ni shetani. Hata afadhali shetani mwenyewe.
Funga mdomo wako wewe paka, hayakuhusu.
Siku za mwezi huwa ni 40. Fei, unajua wewe ni kama panya ambaye Ndani ya nyumba hula nguo za mwenye nyumba. Lakini pindi panya yule anaposhikwa, sijui kama atatoa ujasiri wa kula nguo hizo tena.
Wewe sema kilichokuleta. Ukimaliza toka kwangu. Usiniletee mabalaa.
Kwako.
Yeah, it's my property as you can see.
Kwako.
Yes. So out. Wewe na hawa ving'airika wako, get out. Ni nini?
Uongo na mwisho. Hey. Ulijiona mjanja sana, hatimaye umeingia mtegoni ambapo huwezi hata kutoka.
Caleb, tuweza kaa tukaongea. Wewe ni shemeji yangu. Tafadhali Caleb, naomba tuyaongee.
Kakaangu sasa hivi ni marehemu kisa wewe. Yaani siwezi kaa na wewe na haitawahi tokea niketi na wewe labda kwa ndoto. Sasa wewe ni fisi.
Lakini
Wewe ni fisi ambaye ukifuga ukiwa mdogo mwishowe hamna mfugaji. Hamna cha lakini hapa.
nakuomba tuongee shemeji yangu.
Kistaarabu. Kistaarabu. Toka kwangu tena usichukue hata ukuti wa mfagio. Just leave.
Sina hata familia, sina hata rafiki. Nakuomba tu tukae tuongee shemeji, nakuomba.
Nimesema toka.
Muongelesheni na
Toka!
Okay.
shemeji, naomba tuongee Caleb. Caleb ni shemeji yangu. Caleb, nakuomba Caleb, Caleb, nakuomba tuongee.
Toka. Nimesema toka.
Muongeleshe jamani, muongelesheni.
Nenda.
Naomba tuongee. Naomba tuongee. Shemeji, shemeji.
Yusuf, hali ya Fei inahuzunisha sana ya.
Naam. Kiukweli hadithi yake na Hezron inasikitisha sana, ila hili ni funzo kwa wamama na mabinti ambao lengo lao la kuwa kwenye mahusiano ni kuwa kitega uchumi. Endapo watajifunza kwa hili la Fei, basi ulimwengu mzima utaepukana na mabalaa ambayo yanasababishwa na mapenzi. Mufti,
Zetu.
tuondoke.